Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine ya baraka. Mwambie jirani yako hongera kwa kuwa mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Jumapili iliyopita tulianza somo letu mwanzo mzuri. Mwanzo mzuri, tukiangalia namna ambavyo tunaweza kuanza mwaka huu na kufululiza katika namna iliyo njema kabisa. Basi tulizungumza na somo la msingi lilikuwa kutoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ile ya 3 na aya ya kwanza hata ile ya 4. Sorry, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 2 aya ya kwanza hata ile ya 4. Ina kisa kinachoeleza Paulo akimwambia Timotheo ya kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Ndivyo Mungu anavyotaka. Basi tukatafakari kwamba mwanzo tunaozungumza maana yake ni hatua ya awali kabisa ya jambo lolote, hatua ya awali ya jambo. Basi huitwa pia lango, huitwa lango. Leo ama mwezi huu tulio nao ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa 2025. Ndio lango la miezi mingine yote, kwamba hatuwezi kusafiri katika miezi 12 mingine kama hatujatamka ama hatujaanza na mwezi wa kwanza. Kati ya vitu ambavyo vinataja kuwa ni malango, basi ni asubuhi, ni lango la siku. Mzaliwa wa kwanza ndio lango la watoto wengine wanaozaliwa. Moja ndio lango la vitu vingine vyote vinavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema sifa ya lango kwamba ina mambo mawili. Watu wanaweza kuingia na kutoka, kama mlango wetu wa kanisa ulivyo na mlango wowote wa nyumba. Watu wanaweza kuingia na kutoka. Na katika kuingia na kutoka wanaweza kuingia walio wabaya na wanaweza kuingia walio wema pia. Basi tunaweza kusema lango linaweza kupitisha baraka ama linaweza kupitisha laana, inategemea na wanaotumia huo mlango ni akina nani, ama wanaotumia hilo lango ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutazamisha jinsi ambavyo lango ni la muhimu sana. Sisi tunafahamu inaweza kuwa sio desturi, lakini hata nyumba zetu kati ya milango ambayo ni maeneo ambayo ni muhimu, basi ni kwenye milango. Watu wote wanaweza kuhamia nyumba ambayo milango hata ya vyumba huko ndani haijafungwa, imewekwa tu mapazia, lakini lango lile kuu la kuingia, hapo wanaweka mlango wa maana sana, na unawekwa vitasa. Ukienda kwenye maofisi mengine unakuta mpaka fingerprint, kwamba wataingia na kutoka kwa fingerprint ama kwa kadi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kule kijijini, mlango unafungwa, ukimaliza kufungwa funguo inafichwa kweli kweli. Kuna mahali maarufu, kama sio kwenye figa basi sehemu fulani hivi ambayo watu wengi hawawezi kuiona. Wale ambao tumekulia kijijini tunaelewa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sisi huku mjini kidogo mambo yameenda kasi sana. Kila mtu anaweza kuwa na funguo yake nyumbani wala hamna tatizo. Na wengine tayari wameshaanza kutumia password kwenye milango yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaheshimu sana, watu wanaheshimu sana hilo lango ama mahali pa kupita. Sasa sisi tunapatana kwamba lazima tutazame tunapoanza lango, basi hilo lango liheshimiwe kweli kweli, ambayo ni Januari tulio nayo. Basi lazima tutafakari, kwa sababu ndiyo itakayotuwezesha kuendelea katika miezi mingine. Sasa leo tunaendelea tukitafakari kwamba katika mwaka tulio nao ama katika miezi tulio nayo tunatarajia kupita katika namna mbalimbali, tunatarajia kupita katika majira mbalimbali ambayo mhubiri anaeleza katika sura ile ya 3 akisema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa Kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuzaa na wakati wa kupoza, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati zingine ambazo zinaendelea kutajwa ikiwamo wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutumia. Majira ya kawaida ya mwaka yanaweza kuwa na namna za tafsiri kama hizi, lakini hizi ni zaidi zinatokea kwenye maisha binafsi ya kila mtu. Lakini majira ya mwaka yanaweza kusomeka katika namna hii. Kuna wakati wa kiangazi, jua kali; kuna wakati wa kifuku ama masika; kuna wakati wa kipupwe ama wakati wa upepo mwingi. Hayo yote tunaweza na tuna hakika wa kuwa nayo katika mwaka wa 2025. Kwa hiyo katika kuendea majira hayo hatuwezi kuyaendea wenyewe hivi hivi. Ndiyo hapo tunapozungumza kwa habari ya mambo hayo, lazima tuanze na dua na sala ambayo Paulo anamwambia Timotheo, na tunaambiwa leo katika kanisa la mahali hapa, wewe unayelitazama kupitia Anglican TV na wewe uliyeko mahali hapa, lazima twende tukijua ya kwamba hatuwezi kuziendea nyakati hizi tulizo nazo kama hatujaenda na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Musa anamwambia Mungu, kama Bwana huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Yo Mungu anasema, sitawaacha muende wenyewe, bali mtakwenda na uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tumejipanga kuendea mwaka katika namna mbalimbali. Tumejipanga, tumeandika ratiba mbalimbali, tumeandika mipango mbalimbali ya kuendea. Lakini ratiba hizo zote tunaweza tukazijua vizuri, lakini kama hatuendi na Mungu panaweza kuwa na shida kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anamwambia Daudi katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 32 aya ya 8. Zaburi 32 sura ya 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza analoambiwa Daudi, nitakufundisha. Analoambiwa Daudi, nitakufundisha, ndilo jambo la kwanza. Kwa nini Mungu anamwambia hivi? Anajua kwamba yako mambo ambayo Daudi hayajui, na ili aweze kuyajua sharti kwanza aweze kumfundisha. Kwa hiyo mwaka 2025 sisi tulioko mahali hapa ni lazima twende na mwendo kama wa Daudi anaoenda nao, wa kujifunza kutoka kwa Mungu aliye hai. Kuna namna mbalimbali ambazo tumezoea kujifunza. Tunajifunza kutoka kwa walimu tulionao mashuleni, tunajifunza kwa watu waliotutangulia, tunajifunza kwa wataalamu mbalimbali, lakini lazima tukubali pia kujifunza kutoka kwa Mungu, yeye anayetufundisha pasipo wivu. Watu wa asubuhi, baada ya kwanza nilisema wakati mwingine tunaweza kufundishwa na watu wasituambie yote, wakatuambia tu namna ya kuingia, lakini wasikuambie namna ya kutoka. Kulikuwa na kichekesho kimoja kinaendelea kwenye mtandao. Mtu mmoja aliingia kwenye ndege, alipoingia akakutana na kitabu kinachoeleza namna ya kuendesha ndege. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa ukitaka kuwasha ndege unabonyeza hapa. Akafuatilia akabonyeza. Akamwambia sasa ukitaka taa ziwake utabonyeza hapa. Ukitaka ianze kuwaka utabonyeza hapa. Akasema yes, nimemaliza kila kitu. Akawasha engine, alafu akawasha taa, Akawasha mahali ambapo ndege inatakiwa kupaa, ikapaa. Alafu akiwa angani anashangaa kitabu ndio kimeishia hapo, hakielezi utatuaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakielezi kwamba utatua katika namna gani, ndio umeshapaa. Ndio umeshapaa. Unaona kabisa. Alafu pale mwisho akasema ili kujua itakavyotua, tafadhali jiunge katika kozi yetu katika chuo fulani fulani fulani. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko angani sasa. Uko angani. Uko angani sasa. Unatuaje? Kwa maelezo zaidi tuandikie kupitia namba fulani fulani fulani. Hiyo inatumikaga kwenye kila kipindi. Wewe waliokuambia vile wana maana yao kwamba kuna namna hawawezi wakakufundisha hivi hivi tu. Hivi hivi. Yaani wewe unataka ukiingia siku hiyo hiyo umejua kila kitu. Twende kiasi kiasi. Na kila elimu inaenda ina level yake, inaenda na level yake, inaenda na level yake. Na wengine wanataka ufike mahali ulipie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapofundishwa na Mungu, Mungu anatufundisha kitu ambacho anajua hichi ni cha level yetu. Anatufundisha kitu chenye uhakika, mafundisho yake ni amina na kweli, maana neno la Mungu lasema kweli siku zote. Huu mwaka lazima tujifunze kujifunza kutoka kwa Mungu aliye hai na kwa kupitia neno lake. Ndipo tunapoweza kushinda vitu vilivyo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue na uwe na uhakika kwamba unapoingia darasani kuna namna nyingi za kujifunza. Kuna namna ya kujifunza katika namna ngumu na kuna namna nyepesi. Mliopata neema ya kupita pita huko madarasani mnaelewa. Ukiwa darasa la kwanza unaona unaanza tu. Unaambiwa tu pale utaje namba, utaje hiyo ABCD, L M N O P Q, sijui na nini nini. Unataja hapo, unaeleza eleza. Ukifika darasa la pili wanakusogezea kidogo hesabu za kuzidisha. Ukifika la tatu hesabu za kugawanya. Ukifika hapo wanakuambia sasa magazi juto tu. Kazi imeanza sasa. Mpaka unafika darasa la saba ndio unajua mche duara uliozibwa upande mmoja, mara sijui box sijui uliofunguliwa kwa chini, sijui mara mche sabuni uliofanyaje, sijui na namna mbalimbali. Unajua kabisa hapa sasa masomo yamekuwa magumu. Lakini leo watu wanataka kujifunza kwa Mungu katika namna iliyo nyepesi. Na watu wengi wanatamani kusikia vitu ambavyo wao wanatamani kuvisikia. Neno la Mungu haliko namna hiyo. Neno la Mungu litakufundisha kile unachotakiwa wewe ukijue, sio unachokitaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu watu wengi leo, hata wengine wanahama makanisa kwa sababu wanataka tu kusikia kwamba mwaka huu utaolewa, mwaka huu utamiliki gari, mwaka huu wewe utaendesha, mwaka huu utajenga nyumba, mwaka huu utakuwa namna hiyo. No, ndio hapo unaweza kushindwa kumwelewa Mungu. Mungu hawezi kukuambia tangia Januari mpaka Disemba kwamba wewe utapata gari tu. Hapana, lazima akufundishe na mambo mengine kwa ajili ya ustawi wa mwili na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu roho yako ni ya thamani sana kuliko hivi unavyovitamani wewe. Lazima Mungu anapokufundisha akufundishe chakula kitakachokusaidia kwa ajili ya ustawi wa roho ulionayo. Lakini watu wengi leo wanakuja makanisani ama wanalitafuta neno kwa ajili ya kustawisha miili yao. Watu wanataka kustawi katika mwili tu, hawataki kustawi katika roho. Lakini ungejua kwamba ili uweze kustawi katika mwili unahitaji roho yako iwe imestawi kwanza. Roho iliyojeruhiwa, nafsi iliyojeruhiwa, ni rahisi mwili pia kujeruhika. Mungu akusaidie mwaka huu 2025. Nafsi yako ipone. Nafsi yako ikipona, ikipata amani, ndipo na mwili wako utakapopona katika jina la Yesu aliye hai. Kama unatafuta dawa, dawa ya kwanza ikawa ni ya kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitakufundisha. Kuna mambo magumu ya kujifunza kuhusu Mungu. Na Mungu kuna wakati anakufundisha katika namna ngumu kweli. Namna ngumu. Wengine wamefundishwa kwamba ili uweze kubaki vizuri lazima hapa katikati kuna kupoteza. Ndio maana neno liliandika kuna wakati wa kupoteza. Huo wakati ndio unakuta unaweza kufika unachelewa kupokea ujauzito, unachelewa kuolewa. Mungu yuko darasani anakutengeneza. Yusufu akiwa kwa ndugu zake wanamuuza, anafundishwa, akiwa anapelekwa huko kwa Potifa, anapelekwa mahali, anapelekwa gerezani.
Yuko katika kufundishwa. Ona ni namna ngumu kweli ambayo Mungu anaitumia ili kuja kumuonyesha siku utakapokuja kuwa waziri mkuu, zinaweza kuja changamoto za namna hii, ujue namna utakavyozikabili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anakufundisha katika namna nyingi. Saa nyingine unapoteza ajira, Mungu akufundishe kuona kwamba siku ukija kupata ajira nyingine ujue namna ya kuitunza. Saa nyingine watu wanaondoka karibu na wewe, unapoteza marafiki uliowategemea. Mungu anakufundisha kwamba kuna wakati ujue utakapopata watu, utakapokuinulia, ujue kuwaheshimu na kushikamana nao. Saa nyingine unaona ndugu anakutenga, Mungu anajaribu kuonyesha kuna wakati wa wewe kubaki peke yako. Hutaweza kukaa peke yako na hawa watu wote. Namna ngumu sana. Asubuhi niliwapa mfano huu, na inawezekana na nyinyi wengine mnaweza kuwa wahenga kama mimi. Tukiwa kule kijijini tunajifunza kuendesha baisikeli. Kipimo kinachoaminika na wale madereva wetu wale wanaotufundisha, wataalamu wetu wa kuendesha baisikeli, wanatuambia kama hujaumia baisikeli hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mlijifunza katika mbinu ya namna hiyo, nyosha tu mkono. Kama uliendesha baisikeli kule kijijini na namna ya kujifunza uliambiwa kwamba mpaka uumie ndio baisikeli utaijua. Bwana Yesu asifiwe. Tulifika katika eneo hilo. Wanaenda hapo wanakuachia, unaenda mwenyewe unasereka mtaroni ti. Ukiinuka pale tayari unakuta kwenye mguu umejichuna kidogo na yes, hapo sasa umejua. Na wewe mwenyewe unapata amani kwamba sasa nimejua na nikijua. Yaani unawapita wale jamaa ambao wanakufundisha shana, mnasema ndio huyu. Kumbe siri ni nini? No pain, no gain. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusaidie asubuhi ya leo, wewe uliyeko mahali hapa na unayotazama, kuna wakati Mungu anatufundisha katika namna ngumu. Zipokee zote, zinakutengeneza kuja kuwa mtu atakaye kuja kuwa juu zaidi. Katika kuachwa kuna kujifunza, katika kuumizwa kuna kujifunza, katika kufilisika kuna kujifunza. Usichukie hayo mafundisho. Wale walimu wanatuchapa mpaka bakora. Sisi kule kijijini adhabu ziliongezeka zaidi, tunafyeka. Huku mjini shule zetu kuna mtu anatunzwa pale gardenisi, wale magadeni wanatengeneza bustani hapo inatunzwa. Kule kijijini mpaka shamba la shule. Kuna wakati tuliona elimu kama kulima kama ni adhabu, na ndio mingine tulifanya tukimbie kulima huku kama shuleni kunatumika kama ni adhabu. Ukikosa hesabu mwalimu, kalime. Kumbe kulima sio uti wa mgongo, kulima ni adhabu. Mungu akusaidie usione kama kulima ni adhabu. Kulima ni kazi kama kazi nyingine na watu wanabarikiwa. Amina. Jambo la pili ambalo Daudi anaambiwa na kukuonyesha. Na kukuonyesha. Nilisema kwamba mtu yeyote anayekuonyesha, huyo mtu ameanza kuona kabla yako. Akikwambia tazama lile gari, lione lile gari, tafsiri yake yeye alianza kuliona. Mungu anapomwambia Daudi kwamba nitakuonyesha na kukuonyesha, maana yake anamwambia kabla wewe hujaona, mimi nimeona. Mwaka 2025 sisi tutakaa mbele za Mungu ili atuonyeshe yale ambayo yapo kwenye maisha yetu, tukayaone katika macho yetu ya rohoni. Sasa ili uweze kuona unahitaji utulivu, kutulia na Mungu. Unajua kuna mtu hata unamuonyesha kitu, jicho liko huku, wewe huku. Unafundishwa kuendesha gari, wewe unaangalia pembeni. Unaangalia uumbaji wa Mungu huko pembeni. Badala uangalie kule dereva anakuambia uangalie. Shida. Wakati mwingine Mungu anataka tuangalie mahali fulani. Sisi tuna mahali petu tunapoangalia. Wakati Mungu anatuangalia kwenye makusudi tulionayo. Yaani anakuandaa wewe kuja kuwa mtu fulani. Kwa hiyo anataka upite katika njia hiyo uangalie vitu vinavyoambatana na wewe. Wewe uko busy kuangalia vitu vya wenzako. Wewe uko busy kuangalia wangapi wanakosea. Wewe uko busy kuangalia wangapi wameachika. Wewe uko busy wangapi wamefilisika. Mwaka 2025, acha kuangalia hao wengine, angalia ya kwako kwanza. Mungu anakuita, anasema wewe mama, hebu angalia hapa, biashara yako ili iende inatakiwa 1 2 3. Wewe kazi yako ni kuangalia ndoa ya watu. Wewe Mungu anakuambia simama hapa nikuonyeshe ndoa yako itakavyokuwa. Wewe unaangalia mambo ya wengine. Utashindwa kama ulivyoshindwa nyakati Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unaelewa? Unaelewa? Muulize tena, unaelewa? Mtu yuko busy. Mtu ana mambo mengi ya watu kuliko ya kwake yeye mwenyewe. Yaani mengi mno. Yaani anasahau hata kujua ratiba zake zikoje. Wewe unaangalia tu ya watu tu. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana. Na ukitaka kujua mtu wa namna hiyo ndio kuanzia asubuhi mpaka jioni. WhatsApp, Facebook. Yaani anahama huko, anaingia huko, anahama. Yaani kuangalia tu ya wengine yanaendaje. Ana taarifa za watu wengi kuliko taarifa zinazomhusu yeye mwenyewe. Niliwaambia katika misa ya kwanza na nasema hapa, mwaka 2025 unahitaji utulivu sana. Unafika mahali mtu wewe uko busy, hupati chochote katika kushabikia mpira to the maximum. Lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni tukikagua memory card ya kichwa chako, yani 70% umejadili mpira. Sio kocha, sio mchezaji, sio refa, sio linesman, lakini habari zote za mpira. Yani unajua pale alichenga namna hii, pale angefanya hivi. Yani sasa unajiuliza wewe una nini? Alafu na wewe unataka kati ya watu ambao mwaka huu wataingia kwenye mafanikio na wewe utaje. Hapana, hatutaenda hivyo katika mwaka 2025. Tutaangalia ya kwetu kwanza, alafu ya wengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yanatufurahisha, lazima tuwe na kiasi nayo. Hata kama yanatufurahisha, lazima tuwe na kiasi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha na kukuonyesha. Daudi anaambiwa na Mungu. Lakini jambo la tatu anamwambia njia. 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 Njia ni namna ya kufanya kitu ama mahali pa kupita kuelekea mahali pengine. Tuchukue tafsiri ya kwanza, namna ya kufanya kitu. Njia ni namna ya kufanya kitu. Tunazo njia nyingi. Hata Mungu amemwambia Daudi, nitakufundisha na kukuonyesha njia. Huko duniani ziko njia za kufanya vitu, lakini mwaka 2025 kuna wakati mwingine tulikuwa na njia zetu nyingi sana katika miaka iliyopita zimeshindwa. Lazima tumwambie Mungu tuko mahali hapa na sisi tuonyeshe njia za kuendea mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unanielewa? Kuna njia nyingi wewe unazo. Mwingine anatafuta kuolewa, lakini njia anayotumia kutafuta kuolewa, unaona kabisa mbona huyu hatoboi. Wengine wanafikiri kuvaa nguo za uchi ndio kupata wanaume wazuri watakao waoa. Sasa hiyo njia umeitumia miaka yote, nenda rudi, haijakusaidia. 2025 piga chini hiyo njia, tumia njia kwenda kwenye magoti ya Bwana. Hapo ndio pana majibu ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una njia nyingi, umeenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta watoto, utazaa mizimu. Utazaa mizimu, utazaa majoka yasiyoeleweka. Njia ya kupata watoto iko katika madhabahu ya Bwana. Mwaka huu ndiyo tutakayetumia kuombeana na kuomba kwa ajili ya kupata maisha yetu. Unazo njia nyingi za kufanya biashara. Wewe biashara yako haiendi mpaka chuma ulete, haiendi mpaka misukule, lakini uko pale pale. Kuna watu hawafanyi chochote kwenye hizo, lakini wanakuzidi. Mwaka 2025 tutaacha misukule, tutaacha mizimu, tutachukua jina la Bwana kuwa ndio njia yetu ya kuendelea katika mafanikio. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Wengine mmechagua ili kuinuka ni lazima muangamize wengine. Umeona ndio njia ili wewe uonekane wa maana, ni lazima wengine waseme vibaya. Kwenye kazi unaenda unawasemelea wenzako vibaya, huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Mwaka 2025 acha kuwasema wengine vibaya, wewe nenda kaseme na Bwana, ndipo utakapoinuka na kwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko makazini wengine wanaona njia ya kuinuka kwenye vyeo ni lazima wasababishe wengine kufukuzwa kazi. Wewe usiwe kati yao. Wewe usiwe kati yao. Hata kama hao watu wamekuchukiza namna gani, usiwatake wengine wafukuzwe kazi. Waombee kwa Mungu wabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuinuka pasipo kuwachafua wengine. Unaweza kupendwa pasipo kuwachukia wengine. Unaweza kuwa na baraka.
Haleluya. Njia. Lazima ujifunze na kujua njia utakazoendea zinapatikana kwa Mungu. Unapofundishwa na kukuonyesha njia zipo. Wewe unazo njia nyingi. Kuna watu wana njia za ajabu kweli. Njia za ajabu kweli. Njia zinaleta mashaka mengi. Kuna watu wana njia nyingi mpaka zinawafanya wanaishi maisha mawili mawili. Yaani achague kanisani aweje na nyumbani aweje. Kanisani Bwana Yesu asifiwe, kule nyumbani tayari anapuliza. Yaani mpaka wewe unashindwa kumjua yani huyu vipi? Yaani humuelewi. Njia zake mbili mbili. Yaani mpaka malaika wanasema, yaani umetoka kanisani, wanataka kuja kubariki tu da, wanakuta na ilizi mkono sema, baba, haya endelea. Yaani umetoka kanisani, umelia we, jamani nipeni mume. Haya, unatembea njiani huko, wanataka kuletea mume wako da, tayari umejichanganya na mambo ya kishirikina. Sasa malaika wanasema, haya, ngoja tukuache kwanza, sisi turudi. 2025 hatutapita katika njia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia utakayoiendea. Sasa hizo njia saa nyingine zipo, lakini kuziendea ndio tatizo. Yaani Mungu anatuonyesha njia, alafu kuiendea ndio tatizo. Kuna watu ni wasikiaji sana, lakini sio watendaji. Ni wasikiaji lakini sio watendaji. Mungu anamwambia Daudi, nitakufundisha na kukuonyesha njia, alafu anasema utakayoiendea. Sio kama nitakuonyesha tu njia, utakayoiendea. Kwa hiyo jifunze mwaka 2025 unapoona hiyo njia ya Bwana ndio uiendee. Unaiacha, alafu mwisho wa siku unasema, kwa kweli nilisikia neno fulani nikisema namna fulani, wenzako wamepata matokeo kupitia neno hilo, unaliacha. Unasubiri kutabiriwa. Unasubiri kutabiriwa. Yaani wewe uko busy kutabiriwa tu ndio unakopenda wewe. Hello. Wewe unasubiri kutabiriwa tu. Unasubiri kutabiriwa. Mimi nawaambiaga mara nyingi, wakati mwingine sina shida na utabiri. Unaweza kuwa utabiri mzuri, unaweza kuwa ni, lakini Yesu Biblia anasema zichunguzeni hizo roho. Na shetani ni baba wa uongo, huwezi jua anayekutabiria ni nani. Sasa mimi ninachosema, wakutabirie vibaya, wakutabirie vizuri, jambo la msingi kaa na Mungu. Maana hata kama wakikutabiria vizuri, kama wewe mwenyewe hujakaa na Mungu havitokei. Unanielewa? Kama wewe mwenyewe hujakaa na Mungu, hata wakutabirie vizuri namna gani, havitokei. Kaa magotini pa Mungu. Ziendee njia za Bwana. Ukiziendea njia za Bwana, utaona kuna mahali unaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona njia ya Mungu iendee. Na kwenye kuiendea huko njia, anaposema njia anazijua. Njia za Mungu si sawa sawa na za wanadamu. Njia zetu sisi tumezoea. Watu wengi mna njia za mikato mikato hivi, mikato mikato, ukiingia kumetokea hapa. Yaani uje tu ukisali leo mara moja tayari gari lako umelipata. Pokea, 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 pokea. Ndio njia hizo watu wengi wanazipenda. Lakini Yesu ama neno la Mungu linasema atabarikiwa mtu afanyaye kazi kwa mikono yake. Mtu atabarikiwa kwa kazi ya mikono yake. Kwa kazi ya mikono yake. Sio atabarikiwa kwa kuitikia tu amina. Jambo la msingi pia lazima uwajibike kufanya kazi. Mwaka 2025 lazima tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno magumu haya watu hawayapendi. Mwambie jirani yako, mwaka huu fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Mguse bega, mwambie my friend, fanya kazi. Hajakusikia, my friend, fanya kazi. Hakuna vitu vya bure bure vinavyotokea hivi. Hakuna. Ingekuwa hivyo sisi kwa watumishi mapadre tungeweza kukaa hapo kila siku. Sisi tunashinda hapo madhabahuni. Ningemwambia tu Bwana tuchukulie kutoka benki tuletee. Lakini yeye anatuambia tufanye kazi. Njia utakayoendea, njia za Mungu saa nyingine ni ngumu sana za kuendea. Anaweza kupitisha katika magumu na taabu, lakini mbele ziko baraka zake.